Karibu Tuzo Online.
Za goli pia, sio? Lakini kwa sababu ya position yake, fullback ya kileo anakuwa wing back, anacheza kwenye position ya ulinzi, eneo la msingi la kujilinda, eneo la midfield la kucheza mpira na eneo la ushambuliaji kuproduce kwenye final third. Sasa alifanya vizuri zaidi kwenye final third. So kama alikuwa na weakness huku nyuma, hapana, ila eneo ambalo lilikuwa bora zaidi ni kwenye final third. Sasa beki hatukurate kuwa bora sana kwenye final third. Eneo lako la msingi kwanza ulikuwaje? Sio? Simba hajaruhusu bao, sawa, utampa dole kwamba very, very nice. Na wewe una mchango wako mpaka kukipata kile tulichokipata. Lakini Joash Onyango amekataa majaribio takriban matatu ya hatari Namungo ambao alikuwa anayafanya. Hata hii ya Lusajo, yeye ndo alienda kumpa bughudha Lusajo kwenye jaribio la mwisho. Kenda kumpa ule ugumu, asio comfortable kumalizia ile kazi. Lusajo akajikuta tu anapiga kwenye tumbo la Aishi Manula. Mbali na hapo kuna majaribio mengine kadha wa kadha ambayo ameyafanya dhidi ya Blessings, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona alikuwa ameperform sana. Henok muda mwingi alikuwa yupo comfortable. Anaanza na Manula, anaanza na Joash kwenye mazingira ya kujiamini sababu Joash anaifanya vizuri ile kazi. Lakini kuna story pale niliiona, kuna yule mlinzi anaitwa Christopher Oruchum, yule beki wa Namungo. Yule mlinzi katoka Tusker Kenya, bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya Kenya.
Jezi namba ngapi mgongoni?
Jezi namba 6. Amekuja hapa. Yule Joash Onyango na Oruchum. Yaani Oruchum ndo anatajwa kuwa mrithi wa Joash Onyango kesho yake kwenye kikosi cha Harambee Stars, national team ya Kenya. Leo wamekutana pale uwanjani. Eneo jingine, kwa hiyo kulikuwa kuna story hiyo. Very interesting story. Alafu kulikuwa kuna eneo jingine la Emmanuel Asante, fullback left ya Namungo. Alikutana na Augustine Okra, wachezaji ambao wamepita Bechem ya Ghana, wanafahamiana vizuri sana. Asante alikuwa na mzima Okra. Okra akichukua mpira haraka, Asante anajua anataka kufanya nini.
Rasta hivi.
Fast, yes, alikuwa na dread, so last in such. Alikuwa Okra akipata mpira akisogeza mbele, Asante anakaa tu kwenye njia.
Anachukua mali kaondoka.
Anachukua mali, anampa nyama, anachukua mali, anaondoka. Kuna muda mpira umetokea kule pembeni, kaenda kumblock Okra akashindwa kufanya, akawa analalamika Okra anarudi hivi. Afu Asante akawa anacheka. Anacheka, mimi nakujua. Umeelewa? Ndo faida ile ya kujuana. Ndo nilikuwa nimeiona pale. Na wakati timu zinaingia uwanjani pia ilikuja engo ya kumuonesha Emmanuel Asante anakumbatiana na Augustine Okra. Umeona, nikaelewa nikasema hapa kuna kitu kaenda kutokea uwanjani. Nikaitengeneza ile battle yao kwamba ni Clash of Ghanaian.
Clash?
Clash of Ghanaians. Yaani ni Wagana wawili wamekutana kwenye vita kule pembeni. Nilitengeneza hiyo, Oruchum na Onyango hawakukutana kwa maana huyu mlinzi wa ukati na huyu mlinzi wa wakati wa huku. Lakini pia kulikuwa kuna West African Clash katika eneo la midfield. Yes, huku kulikuwa kuna Banje Saidu, huku kuna Sadio Kanute. Huyu ni Malian, huyu ni Togolese, Mtogo. Walikuwa wanakutana pia katika eneo la midfield. Kulikuwa kuna story nyingine hapo nzuri sana. Kuna Mohamed Hussein Shiza Kichuya, wote wamepita Simba. Mohamed Hussein yupo mpaka sasa hivi. Kuna story nyingine tulikuwa tunaiona huko pembeni nayo ipo. Sikuiona tu story ya Godwin Blessings pamoja na Victor Akpan kwa sababu alipishana kwenye kuingia uwanjani, lakini kama wangeingia uwanjani kulikuwa kuna story yao nyingine ambayo inawahusu. Kwa hiyo una enjoy mpira unacheza mzuri, kuna mastori mengi kwamba huyu na huyu anajuana na kamiana, wanafanya na hivi vitu vingi sana, ilikuwa hey, hatari.
Sawa.
Hatari.
Tumalize na hili. Tuzungumze kuhusu impact ya Mgunda. Tangia ametua Simba mpaka sasa, kwa namna test ya Simba kwenye kucheza imepungua?
Hapana, haijapungua. Haijapungua. Bado wachezaji wanajitoa sana uwanjani. Mipango ya mwalimu unaiona pia uwanjani. Nafikiri labda kilichopungua ni Clatous Chama. Lakini haijapungua kitu. Moses Phiri leo alikuwa superb sana kwenye kiwango, mchezaji ambaye akufunga hapa katikati kidogo, sio? Alikuwa anapitia uwezi striker akafunga ni consistency kila mechi lazima ufunge. Alikuwa amepitia kipindi kigumu kidogo, amerejea tena, goal of confidence amefunga leo, imeongezea kitu. Nafikiri kuanzia hapo mambo yanaweza kuwa vizuri. Bado Mgunda anafanya vizuri na Simba yake. Za goli pia, sio? Lakini kwa sababu ya position yake, fullback ya kileo anakuwa wing back. Anacheza kwenye position ya ulinzi, eneo la msingi la kujilinda, eneo la midfield la kucheza mpira na eneo la ushambuliaji kuproduce kwenye final third. Sasa alifanya vizuri zaidi kwenye final third. So kama alikuwa na weakness huku nyuma, hapana, ila eneo ambalo lilikuwa bora zaidi ni kwenye final third. Sasa beki hatukurate kuwa bora sana kwenye final third. Eneo lako la msingi kwanza ulikuwaje? Sio? Simba hajaruhusu bao, sawa, utampa dole kwamba very, very nice. Na wewe una mchango wako mpaka kukipata kile tulichokipata. Lakini Joash Onyango amekataa majaribio takriban matatu ya hatari Namungo ambao alikuwa anayafanya. Hata hii ya Lusajo, yeye ndo alienda kumpa bughudha Lusajo kwenye jaribio la mwisho.
Kaenda kumpa ule ugumu, asio comfortable kumalizia ile kazi. Lusajo akajikuta tu anapiga kwenye tumbo la Aishi Manula. Mbali na hapo kuna majaribio mengine kadha wa kadha ambayo ameyafanya dhidi ya Blessings, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona alikuwa ameperform sana. Henok muda mwingi alikuwa yupo comfortable. Anaanza na Manula, anaanza na Joash kwenye mazingira ya kujiamini, sababu Joash anaifanya vizuri ile kazi. Lakini kuna story pale niliiona, kuna yule mlinzi anaitwa Christopher Oruchum, yule beki wa Namungo. Yule mlinzi katoka Tusker Kenya, bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya Kenya.
Jezi namba ngapi mgongoni?
Jezi namba 6. Amekuja hapa. Yule Joash Onyango na Oruchum. Yaani Oruchum ndo anatajwa kuwa mrithi wa Joash Onyango kesho yake kwenye kikosi cha Harambee Stars, national team ya Kenya. Leo wamekutana pale uwanjani. Eneo jingine, kwa hiyo kulikuwa kuna story hiyo. Very interesting story. Alafu kulikuwa kuna eneo jingine la Emmanuel Asante, fullback left ya Namungo. Alikutana na Augustine Okra, wachezaji ambao wamepita Bechem ya Ghana, wanafahamiana vizuri sana. Asante alikuwa na mzima Okra. Okra akichukua mpira haraka, Asante anajua anataka kufanya nini.
Rasta hivi.
Pass, yes, alikuwa na dread, so last in search. Alikuwa Okra akipata mpira akisogeza mbele, Asante anakaa tu kwenye njia.
Anachukua mali kaondoka.
Anachukua mali, anampa nyama, anachukua mali, anaondoka. Kuna muda mpira umetokea kule pembeni, kaenda kumblock Okra akashindwa kufanya, akawa analalamika, Okra anarudi hivi. Afu Asante akawa anacheka. Anacheka, mimi nakujua. Umeelewa? Ndo faida ile ya kujuana. Ndo nilikuwa nimeiona pale. Na wakati timu zinaingia uwanjani pia ilikuja engo ya kumuonesha Emmanuel Asante anakumbatiana na Augustine Okra. Umeona, nikaelewa, nikasema hapa kuna kitu kaenda kutokea uwanjani. Nikaitengeneza ile battle yao kwamba ni Clash of Ghanaian.
Clash?
Clash of Ghanaians. Yaani ni Wagana wawili wamekutana kwenye vita kule pembeni. Nilitengeneza hiyo, Oruchum na Onyango hawakukutana, kwa maana huyu mlinzi wa ukati na huyu mlinzi wa wakati wa huku. Lakini pia kulikuwa kuna West African Clash katika eneo la midfield. Yes, huku kulikuwa kuna Banje Saidu, huku kuna Sadio Kanute. Huyu ni Malian, huyu ni Togolese, Mtogo. Walikuwa wanakutana pia katika eneo la midfield. Kulikuwa kuna story nyingine hapo nzuri sana. Kuna Mohamed Hussein Shiza Kichuya, wote wamepita Simba. Mohamed Hussein yupo mpaka sasa hivi. Kuna story nyingine tulikuwa tunaiona huko pembeni nayo ipo. Sikuiona tu story ya Godwin Blessings pamoja na Victor Akpan kwa sababu alipishana kwenye kuingia uwanjani, lakini kama wangeingia uwanjani kulikuwa kuna story yao nyingine ambayo inawahusu. Kwa hiyo una enjoy mpira unacheza mzuri, kuna mastori mengi kwamba huyu na huyu anajuana na kamiana, wanafanya na hivi vitu vingi sana, ilikuwa hey, hatari.
Sawa.
Hatari.
Tumalize na hili. Tuzungumze kuhusu impact ya Mgunda. Tangia ametoa Simba mpaka sasa, kwa namna test ya Simba kwenye kucheza imepungua?
Hapana, haijapungua. Haijapungua. Bado wachezaji wanajitoa sana uwanjani. Mipango ya mwalimu unaiona pia uwanjani. Nafikiri labda kilichopungua ni Clatous Chama. Lakini haijapungua kitu. Moses Phiri leo alikuwa superb sana kwenye kiwango, mchezaji ambaye akufunga hapa katikati kidogo, sio? Alikuwa anapitia uwezi striker kufunga ni consistency, kila mechi lazima ufunge. Alikuwa amepitia kipindi kigumu kidogo, amerejea tena, goal of confidence amefunga leo, imeongezea kitu. Nafikiri kuanzia hapo mambo yanaweza kuwa vizuri. Bado Mgunda anafanya vizuri na Simba yake.